Jipya la bimdada Vanessa Mdee limekuwa na maswali mengi, lakini pia watu wamezidi kutamani kuona labda harusi ya bimdada Vanessa Mdee na huyu mshikaji ambaye sasa hivi yuko naye anafahamika kwa jina la Rotimi, kama unavyomuona kwenye video hii hapo, design kama anabebika sana. Lakini pia Vanessa Mdee ameonekana kwamba anampenda sana huyu mshikaji, lakini pia ameweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na huyu mshikaji. Na moja ya interview ambayo Vanessa Mdee aliwahi kufanya na akasema kwamba sasa hivi yeye amepata mtu ambaye anafanana naye, na huku akisema kwamba Jux alikuwa anapotezeana muda tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jinsi ambavyo Jux alikuwa anajiweka, lakini pia ilikuwa inaonekana kabisa kwamba hakuna masuala ya ndoa na hakuna nia njema katika maisha yao, kwamba labda wataoana na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Vanessa Mdee amepata mtu ambaye anafanana naye, mwanaume ambaye anampa ushauri, lakini pia jinsi ambavyo anakuwa naye anahisi amani kabisa, kwamba anakwambia haipiti nusu saa katika saa bila kuwasiliana naye huyo bwana wake mpya ambaye anaweza kumpata. Na anasema kwamba yeye akiongea na Rotimi anajisikia furaha sana. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo bimdada huyo ama wawili hao wanapendana, lakini huku akisema kwamba bimdada huyo alikuwa ampendi Jux, na kwa hiyo amepata mtu ambaye anampenda, ndo maana anamaliza maneno yote. Maana kumekuwa na maswali mengi kwamba kwa nini Vanessa Mdee sasa hivi mahusiano yake ameamua kuweka public kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba Vanessa Mdee hata kipindi kile yuko na Jux hawakuamua kabisa kuweka wazi mahusiano yao, lakini sasa hivi amepata huyu bwana wake mpya na ameamua kuweka public kabisa, na hii inaleta picha tofauti kwa watu, na wanajua kabisa kwamba labda kipindi kile walikuwa tu wanaishi ila hawapendani. Lakini wengine wanasema kwamba Vanessa Mdee basi amepaniki kwenye mahusiano, ndio maana anaweka maisha yake public kabisa. Na kipindi kile tulikuwa tunaona kabisa Vanessa sio mwanamke wa kuongelea sana mahusiano yake, lakini pia kuna video, picha zinaonyesha kwamba yuko na mpenzi wake kipindi kile yuko na Jux, lakini sasa hivi amepata mtu ambaye labda anaendana naye ama labda mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo ndio maana ameamua kuweka public kabisa, kila mtu aone, kila mtu ajue ni nani ambaye anatoka na Vanessa Mdee. Lakini ukiachana hilo tu, ukiangalia hata hiyo video hapo, ukiangalia tu kama unavyoona jinsi gani ambavyo Vanessa Mdee anaenjoy kuwa na huyo mshikaji. Na kipindi wanaanza mahusiano yao walikuwa wanafanya siri, tulikuwa tunaona kwenye Insta story ya Rotimi, lakini pia Instagram ya Vanessa Mdee post video ambayo inaonekana mikono tu, mikono ya Vanessa Mdee, lakini pia mikono ya Rotimi pia ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza sana kwamba huyu ni nani ambaye sasa hivi anadate naye Vanessa Mdee, lakini taarifa zikazidi kukua, lakini baadaye zikaja video na picha zikimuonyesha Vanessa Mdee akiwa na Rotimi. Watu wakajua kabisa kwamba Vanessa Mdee sasa hivi anatoka na mshikaji huyo. Lakini Vanessa Mdee alifanya interview na akasema vitu vingi sana, jinsi ambavyo alikutana naye, alikuwa na show, kwenye show hiyo ambayo pia Rotimi alikuwepo, na huku inasemekana kwamba Rotimi naye alikuwa hayuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo walipokutana wakaungana na vitu kama hivyo. Unavyojua tena kwamba mwanamke na mwanaume wakikutana maongezi yanakuwa mengi na vitu vingine vinaibuka hapo hapo. Na pia Vanessa anasema akajikuta tu amemzoea ghafla design, akaanza kupiga story na unavyoangalia na vitu kama hivyo, na huku wakiwa wamebadilishana namba. Sasa siku zikapita na design kama mambo yakawa sawa, wakaingia kwenye mahusiano, na sasa hivi wameingia kwenye mahusiano deep kabisa, na Vanessa Mdee anaonyesha kwamba kabisa kwamba anampenda jamaa huyo, na jamaa pia inaonyesha kabisa kwamba anamhitaji Vanessa Mdee. So sasa hivi Vanessa Mdee yuko kwenye mahusiano ambayo mwenyewe anaenjoy, na huku akisema kwamba yeye na Jux walikuwa wanapotezana muda tu. Sasa hivi amepata mwanaume ambaye anamshauri, anampa moyo ni jinsi gani ya kufanya kazi, lakini pia wanashare idea kwenye muziki kwa sababu wote ni wasanii na vitu vingi ambavyo wameweza kuvifunguka bimdada Vanessa Mdee. Kwa hiyo hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrend, lakini huku Vanessa Mdee akizungumzia sana, akimzungumzia mshikaji huyo, huku akimsifia, Watanzania wakisema da, Kweli sasa hivi Vanessa Mdee umepata mtu ambaye unampenda, sio wewe, sio mtu ambaye wakuongelea mahusiano kabisa. Imekuwaje leo unaongelea mahusiano? Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi, lakini pia bimdada huyu amepata, anaonekana kabisa amezama na kuingia kwenye mahusiano ya kijana huyu ambaye ni anafahamika kwa jina la Rotimi. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend, lakini pia kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend, lakini pia gusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gusa button notification ama button yenye alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza wa taarifa zetu. Hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na YouTube channel yetu, lakini pia kule Instagram tunatumia kama Shingo TV. Ukienda pale ukatufollow itakuwa poa sana bwana. Hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Dondosha comment yako, lakini kwa upande wa Vanessa Mdee sasa hivi ndo yupo hivyo bwana kwenye mahusiano mapya na mahusiano ambayo yeye mwenyewe binafsi ana enjoy kuwa naye Rotimi, na anasema kwamba sasa hivi akiwa na Rotimi amekaa naye labda tu anapiga story, anasikia amani sana kuliko zamani ambapo alikuwa na Jux. So hizo ndo story ambazo siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.